Mashairi ya ujirudie.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, tayari ushasikiliza La Moto. Nimekwambia tu kwamba nitamtafuta manajere wa Natasha ili tuongee naye mawili matatu, ili atuambie, afunguke kusikana na safari ya Natasha. Maana inasemekana Natasha ameshika usafiri wa ndege kwenye uwanja wa ndege hapo tumeona wanaposti anajielekeza kwenye nchi ya ITALIE. Na vile vile Natasha inasemekana kaenda kununua nyumba. Natasha inasemekana kama anaenda kununua nyumba pande za ITALIE. Na pande za ITALIE vile watu wanazungumza, lakini mengi zaidi tutapata kusikana na manajeri wake huyu Rafael Nyandwi, ili afunguke zaidi, atuambie je, ni kweli amejielekeza kununua nyumba au la, ni mahabari za yani za kahawa. Unajua watu kila siku wanajua kuzusha, lakini kwa Natasha mimi naweza nikasema si habari za kuzusha vile, na inawezekana ikakuwa ni habari ya sahihi. Acha basi mimi nimtafute Nyandwi Rafael ili atuambie mawili matatu kusikana na hii safari ya Natasha. Tuambie ukweli wa Natasha. Je, ni ukweli amejielekeza huko nchi ya ITALIE kununua nyumba au la? Yani ameenda kwenye matembezi. Anamtafuta DJ Rafa. DJ Rafa anamtafuta kwenye njia ya simu ili atujuze zaidi kama je ni ukweli au la.
Lipenzi wasiguse wataungua. La moto, la moto ilo. Lipenzi wasiguse wataungua. La moto, la moto ilo. Chochea, chochea,
Namo wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9, tayari nishampata manajere wa Natasha la namba la bamba la vyote vile Rafael Nyandwi, ili atuambie kama je ni kweli Natasha amejielekeza pande za ITALIE kununua nyumba au ni mambo ya hapo kwenye kahawa.
ananilambisha.
Alo Rafael. Hello Rafael.
Hello, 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 hello.
Yes.
Safi, tunasikiliza. Niko sawa.
Naam, Black FM, natumai tayari ushasikiliza kama ni Radio Black FM. Vipi na hali kaka?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi na nyinyi, habari yenu iko sawa?
Salama. Unaweza ukatoka hiyo sehemu huko hapo ukajielekeza pengine, maana anaona kelele vile.
Najaribu kutafuta sehemu lakini sehemu hapa niko sehemu ya watu wengi sana. Sijui kama mnaweza kunivumilia kidogo.
Sawa, hamna tatizo. Je, hizi habari zinasemekana na tayari tumeona Natasha ameshika ndege, amejielekeza kwenye amesafiri. Na vile vile, je, hizi habari zinasemekana ameelekea nchi ya ITALIE kununua nyumba au ni habari za uongo?
Ya, ni kweli aliondoka tangia jana, hiyo jana ndipo alielekea kule nchini Italia kwa ajili ya kununua nyumba, lakini pia pamoja na kufanya matembezi katika kuhakikisha kwamba anafanya makubaliano tofauti tofauti ya mambo ya management yetu ambayo kuna mambo fulani fulani tulikuwa tumeanza hivi sasa tutaenda kuyamaliza hapo wiki mbili zijazo. Lakini pia kule nchini Italy ataweza kununua nyumba sehemu inaitwa Napoli. Alikuwa baada ya kujenga nyumba zake mbili, nyumba yake ya kwanza alijenga pale Jabe, ya pili akaijenga pale pale Jabe. Kwa hiyo sasa anaenda kujenga nyumba ya kule nchini Italy, pale Napoli. Anasema kwamba kuna kipindi akienda kule anahitaji kupumzika akiwa peke yake, akiwa na familia, mambo kama hayo.
Ndio.
Yaani hizi habari ni za ukweli. Wewe manajere wa Natasha unathibitisha kweli Natasha amejielekeza pande za Europe kununua nyumba?
Ya, ni kweli, ni hizo ni habari za ukweli na nazihakikisha kabisa mimi kama manager wa Natasha kwamba ameenda kununua nyumba kule Italy, na soon mtaiona wakati atakapoiweka wazi. Kwa sababu mara nyingi sisi hatufanyage habari za showbiz, tunafanyaga habari za ukweli, hatu create habari, tunakuwa ni habari ya ukweli kabisa.
Ndio. Yaani itakuwa ni msanii wa kwanza hapa kwetu Burundi anajielekeza pande za Europe kununua nyumba. Ni kitu kinafurahisha sana.
Ya, ni kitu kinafurahisha sana na ni kitu pia kinaonyesha kwamba wasanii wetu sio watu ambao ni wakubeza, ni wasanii ambao wanafanya kazi na kupata pesa na kuweza kujiandalia maisha ya kesho, maisha ya baadaye. Kwa hiyo pesa zile ambazo wanazozipata pia wanaweza kuziwekeza kidogo kidogo na kuhakikisha kwamba kesho, kesho kutwa mambo yanakuwa mazuri.
Naam.
Hata kama atakuwa ameshastaafu muziki, atakuwa na biashara zake, atakuwa na nyumba yake, atakuwa na vitu ambavyo anaweza kuonyesha watoto wake.
Ndio. DJ Rafa, inasemekana kama Natasha ameingia kwenye mashindano ile award, na hiyo award pako wale wasanii viangange, yani wa dunia kama vile Diamond Platnumz na Meddy na kadhalika. Yani tumeona tayari walisha posti Natasha ndio anaenda kupandisha bendera ya nyumbani. Je, wewe kama management wake Rafael, hicho kitu unaweza ukakiongelea aje?
Ya, ni kitu kizuri, ni kitu cha kushukuru Mungu, ni kitu cha kumtukuza Mungu kuona kwamba tunapata wasanii at least wa kutuwakilisha kimataifa kwenye mashindano makubwa, ambapo umeona kama kuna wasanii kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, South Sudan, Rwanda wakiwa pamoja pale, na Natasha ni msanii peke yake yuko katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa nguvu sisi wapenzi wa muziki wa Burundi, lakini management yetu, lakini na Burundi kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kinatufurahisha sana, na tunaomba tu Warundi waweze kumpatia tafu, wampatie support, waweze kumchagua kwa wingi sana.
Naam. Ndio. Na hapa inasemekana Natasha siku za usoni atafanya mziki pamoja na msanii wa Kiafrika. Je, ni msanii upi na atatoka kwenye nchi gani? Na hatujajua ni nchi gani
Ya, mpaka hivi sasa bado hatujaweka ya kweli ni habari ya ukweli, lakini mpaka hivi sasa bado hatujaweka wazi ni msanii gani ataweza kufanya naye, lakini ni jina la msanii, ni jina la msanii mkubwa sana.
Ndio.
Jina la msanii mkubwa sana, msanii mkubwa kabisa ambaye atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo msubirie tu mkao wa kula, mwezi wa 10, wimbo huo utakuwa ushamalizika, na wataweza kufuatilia.
Naam. Ndio.
Yeah.
Naam, na mwaka huyu unaisha 2023. Je, tutarajie huyu mwisho wa mwaka Natasha ataandaa show yake binafsi au la?
Kuna show mbili tuko tunaandaliwa na watu fulani mikoani, na kuna show moja mbili za kimataifa pia ziko zinaandaliwa. Kwa hiyo watu waendelee tu kusubiri, nadhani kama mwezi wa 10 tutawafahamisha nini ambacho tutaenda kufanya.
Ndio, niseme shukrani, sijui kama una lingine la kuongezea, basi fursa kwako.
Kuna mambo mengi sana tutawaambia katika siku za hivi karibuni, lakini kwa hivi sasa nishukuru tu kuona mmenipatia hii nafasi. Mengine tutawafahamisha hapo baadaye.
Sawa, niseme shukrani sana na niseme mwanamama huyu Natasha, Mungu azidi kumbarikia kwenye kazi zake.
Ya, shukrani sana, nashukuru sana.
Aya. Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, tayari ushasikiliza huyu manager wa Natasha Rafael kafunguka mengi haswa kusikana na safari ya Natasha kujielekeza pande za Europe hapo Italy, na amethibitisha kweli Natasha amejielekeza kununua nyumba, si ardhi, nyumba imesimama, imeeneza vigezo vile. Na vile vile tukumbuke kama Natasha tayari Hapa nchini Bujumbura tayari Natasha alishanunua, iko na nyumba hapo pande za Jabe vile, na kwa sasa ameona acha mimi nijielekeze pande za huko Europe ili apate, anakwambia ili nipate sehemu ya kupumzika, mambo ya hotelini niachane nako. Ni vizuri sana wewe kama wewe mnamsapoti Natasha, basi zidi kumsapoti vizuri na zidi kuendelea, bendera ya nyumbani zidi kupaa. Unaona tayari alishaleta tunzo tofauti hapa nyumbani, na kwa sasa iko kwenye mashindano ya kuleta tunzo ya hapa tena nyumbani. Basi sikiliza hii nyuma ya hii, basi mimi nitajaribu nitakuletea yangine nimekuandalia siku ya leo.